Sijui nyinyi guys ama mshai experience haka kitu. Kuna kuanga na aka karada ka msichana by mistake anapata mimba akiwa kwao, atakuwa pregnant akiwa kwao. Yaani unakuanga umechukiwa na everybody, unachukiwa na baba yako, unachukiwa na mama yako. Yaani wanakuwa hawakusikii tena na hawakupendi tena. Lakini tena unarudi unapata ule mtoto ama unazaa yule mtoto, wanarudi wanapenda hako katoto. Alafu kwanza sana sana akuwe huyo mtoto maybe alizaliwa kama kakua katoto ka kijana kakanemiwa after baba yako. Kwa sisi wa Kikuyu, mtoto wangu wa kwanza huwa namname after baba yangu. Kama ni dem amepatia mtoto kwao, mtoto wa kwanza kijana atamuita baba yake na msichana atamuita mamake. Ukirudi ukimzaa ukimname mzazi wako, nakwambia wanarudingi wanapenda hako katoto design. Sasa wewe ndio wanaonanga kama wewe si mtoto wa huko, lakini hako katoto wanakapenda ile design mpaka hata ukiweza taka kwenda kazi ama ukitaka kuoleka wanakuambianga haka katoto hutaenda nako, haka katoto ni ketu. Yani wanaenda mpaka wanakunyang'anya katoto kalikuwa kako, lakini ile design guka na shosho wamekapenda, hawasikii kama unaweza enda na huyo mtoto wao. Sasa wanaanza kusema "Huyo ndio mtoto wao, wewe si mtoto wao." Unakuja ule saa zile ulipata mimba alikuwa anakuchukia vile very bad, lakini after kupata kwa watoto wanarudi tena wanakapenda design mpaka hata ukua ukitaka kufanya kitu yote na huyo mtoto mpaka ukienda kuchapa mpaka ukaa na shushu anamwambia hapana, hutatuchapia huyo mtoto wetu.